Wakizungumza na kamera ya biashara na uchumi ya ZBC, wafanya biashara hao wamesema biashara bado hairidhishi kutokana na wateja wanaofika kuwa wachache.
Tunaalika tu wananchi wote waliokuwa karibu, wa mbali waje hapa, na wafanyabiashara wenzetu nao pia waongezeke, tuwe wengi ili tujumuike, ili biashara iwe na mvuto, ipate kutusaidia, ituinue kimaisha.
Mkurugenzi uwezeshaji Ameri Haji Sheha ametoa wito kwa jamii kubuni miradi mbalimbali itakayoweza kuwasaidia kwa kujiendesha maisha yao na kuepuka utegemezi.
Kwa ujumla sisi tulisajili kama wajasiriamali 160 ambao wameshasajiliwa na vitambulisho vyao kwa ajili ya kufanya biashara katika eneo hili, na wako ambao wamefanya biashara asubuhi wameondoka, wengine wamemaliza bidhaa, na nimepata taarifa hapa kuna wajasiriamali ambao wamefuata tena bidhaa, wamerudi kwa ajili ya kuja kuendelea na mauzo.
Kwa upande wa kaimu mkuu wa kitengo cha mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ndugu Abdurahmani Mohamed Musa amewasisitiza wajasiriamali kujiunga kwa hiari na kuchukua mikopo kujiendeleza.
Wito kwanza unatoa kwa wajasiriamali wote Zanzibar na watu ambao wanajishughulisha wengine wengine waje kujiunga. Kwanza faida zake ni nyingi sana. Kwanza tunawawezesha kwa kuwapa mikopo baada ya kuwa wanachama, hilo moja. La pili pia kuna benefit ambazo watazipata kama ambavyo wanapata mfuko mkubwa, wanachama mfuko mkubwa wakitimia zile requirement zao baada ya kutimia miaka yao.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, mimi ni Fatuma Mzee wa ZBC.